Hakuna mume wa mtu katika hii dunia. Ukiwa naye ni wako, akitoka nje achana naye. Mutakufa wadogo na pressure, mutakufa wadogo na madepression, mutafanya wazimu, mutakonda, mutafanya mapimples, mutagonjeka kwa sababu ati unang'ang'ania mwanamume. Ang'ang'aniwi bwana. Mwanamume anaketi pale mahali ambapo anataka kuketi. You cannot keep a man. Si kwa kupika, si kwa uzuri, si kwa utamu, si kwa chochote. It is only when a man wants to be kept. But you cannot. There's nothing that you can do. Ati useme mimi najua kupika, mume wangu hatoki. We, mi ni mrembo, mume wangu hatoki. We, mi ni mtamu. Kuna watu ni watamu katika hii dunia. Usijidanganye mwanangu, usijidanganye. Wewe tafuta hela, mume wako akiwa kwako kaa naye ile time uko naye, but don't usijistress. Wanawake wengi tunakufa haraka, tunapata madepression, tunakuwa wagonjwa, tunakonda, hatupendezi kwa sababu unakuwa king'ang'anizi, unakuwa tu hapo unamng'ang'ania mtu. No, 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 no. Tokeni katika huo ushamba, tokeni, nawaambia wanawake wenzangu, tokeni katika huo ushamba. Mwanamume hakuna kitu unaweza fanya kimuweke. Akitaka mwenyewe kukaa na kutulia na wewe atakaa, lakini sio kwa urembo wako, sio kwa kupika kwako, sio kwa shepu yako, sio kwa yani I'm telling you this for free. Nimejionea mambo mengi sana katika hii dunia, mpaka ukiniona naongea hivi, nimepitia mambo mengi. I am 53 years old. Nimepigwa ma character development mimi. Hey.
Ah, pia wewe.
Nimepigwa ma character development, my friend.
Pia wewe mama. Kwa hivyo
Kwa hivyo ati msione ati there is something, ati sijui kuna kitu unaweza fanya ati to keep a man. Hakuna, usipate shughuli, muache. Muache. Akitaka kuwa na wewe atakuwa na wewe, na kama hataki kuwa na wewe hatakuwa na wewe, na akitaka kuwa na wewe na akudanganya atafanya hivyo. Sijui kama ama labda umemroga, na siku hizo dawa zikiisha utaanza kupigwa usingizini, utasikia uko usingizini ngumi po. Hey, cheza hey. I'm telling you. So this one I'm telling you for free. Wanawake jipendeni nyinyi wenyewe. Practice self-love, appreciate yourself as you.
Nilikutumia ama nilikusomea? Either nilikutumia ama nilikusomea.
Watu wengi sana tumesikia cases nyingi sana, watu wamekufa kwa sababu ya mapenzi, wamepigwa, wameumizwa, wamepewa ulemavu kwa sababu ya mapenzi, wanapitia stress nyingi kwa sababu ya mapenzi. Wanawake, change is good. Change is good. Let's change. Let's love ourselves. Tujipende wenyewe kwanza kabla mtu mwingine atupende. Sawa eh? Na acheni kudanganywa ati sijui mkiambiwa bwana ni wako peke yako. Hakuna bwana wa peke yako. Hizo vitu ziko tangu enzi za manabii. Auntie Sada hoye hoye. First Lady hi. I'm telling you this for free. Hata enzi hizo za mitume, wakati huo wakina Nabii Daudi huko miaka hiyo kulikuwa na waitwaje hao wanawake wa nje, concubines walikuweko, they were there. Makahaba walikuweko. Na nyinyi mnaona tu ati wanawake wanachukua mabwana za wa watu. Mnajua kama kuna wanaume wengi sana wanatembea na mabibi za watu? Do you know that? Ama mnakuja tu kwa mtandao hapa kuzungumza zungumza. Wanaume wengi wanatembea na mabibi za watu wengi, kwa sababu bibi wa mtu hana gharama, bibi ya mtu hana stress, bibi ya mtu hata kupigia simu usiku kukusumbua, manake na yeye yuko kwake na bwanake. Hizo zawadi mwazituma muandike hapa shilingi ngapi ndio Trisha nipe pesa zangu.
Wewe si uendelee na advice, mkimtumia zawadi you lose focus.
Advice za ushuzi.
Focus man.
Sada.